Guys, kuna mtu ameniuliza how did it happen huyo msichana alisafiri wakati akona ujauzito, kwani hakupimwa Kenya ama hakufanywa medical alipokuwa Kenya before asafiri Qatar? Yes, today I'm back again nikuelezee how it happened, kwa sababu najua wasichana wengi wanadanganywa na vitu vidogo vidogo sana, sio wote lakini kadhaa, na wanajuta baada ya majuto tayari ama baada ya kitendo. Kitendo kishaitokea baadaye ndio mtu anakuja anajuta. Guys, this is how it happened. Hivi ndio ilianza mara ya kwanza. Msichana, mkumbuke ya kwamba niliwaambia huyu msichana sio mara yake ya kwanza kusafiri ihema ya Saudi Arabia. Alikuwa ashasafiri Saudi Arabia msichana tayari, na alipokuwa kwa Saudi Arabia, those ladies ambao hata naona pia mimi kwa comments sana sana, most of them wanakuambia naomba kazi ama tunataka kazi ama nataka nikirudi Kenya nitafute kazi, nataka nikita. Basi afadhali unaambia yule mtu ambaye umemuona, unamwamini, unajua okay huyu ni mtu fulani huko, there's nothing with him, ama okay huyu ni mtu fulani namuelewa, vitu kama vile. But sasa huyu msichana alienda kwa agent, yani alimtext agent kwa Facebook account yake, akamfuata agent fulani wa Nairobi, sitamtaja jina lake, akamwambia hey, naomba kazi bana, niko Saudia sahii, lakini mwezi fulani nitarudi Kenya, na nikisharudi Kenya naomba niorganize kazi ya Qatar. Bana, bosi wa Saudi akamwambia hakuna shida, wewe ukishakuja nitakuorganizia, but nataka nilale na wewe siku moja nikutoe kutu. Hivi ndio alivyomjibu huyu msichana. Na msichana akacheki, mimi mwenyewe sina mme sahii, na hii ni kama bahati, kwa sababu hata yeye akilala na mimi mwisho wa siku atafanya nini? Atanipa kazi ya bure. Vile hiyo ndio kitu kwa huyu msichana kwa akili yake. Asichokijua yule agent pia naye alikuwa na plans zake tofauti. Na agent akifika time mpaka akikwambia hivyo, na yule ni agent amesafirisha watu wengi, jiulize ameambia watu wangapi hivyo, ama shalala na wangapi, ama shafanya wangapi vituko kama hivyo. So msichana ambacho alikuwa hakielewi ama hakijui, kama kweli akakata tamaa, hata hakuongea na watu wengine, yani hakutaka kutafuta kazi kwengine, kwa sababu kwa yajua kuna agent ambaye amempromise akishalala na yeye kitandani basi atamuorganizia job. Kama vipi basi msichana wetu akaenda zake mtaa vizuri Kenya. Siku yake ilifika akaenda Kenya vizuri, akakaa na familia yake kama mwezi. The following month ndo akashaamua sasa, okay, hii ndo mwezi wa mimi nifanye nini, niende zangu. So akashtua agent akaambia basi vipi, organize ile maneno. Agent akaanza kumwambia, yani wewe ulikuja siku zote hizo nitafuti mpaka saa hii ndio umefika wakati wa kusafiri ndo nitafuta. Msichana akamwambia lakini tuliamua ama tulielewana kwamba nikitaka kusafiri ndo nikushtue. Agent akamwambia okay, mimi kwa hiyo ofisi nilitoka, lakini I have a say in that office, bado naweza nikakuorganizia na ukaenda, wewe tuonane mahali fulani na fulani na fulani. Kama vipi mvulana, msichana naye akajifanya ni mjanja sana, akasema ah, huyu ningeonana naye atalala na mimi ajistareheshe, alafu kazi atanikosesha. So acha nimwambie anifanyie juu chini, malize kila kitu mpaka nipate visa, nipate ticket. Ile siku ndo safiri ndo nitalala na yeye, kesho yake nipande ndege. So mvulana alivyoambiwa hivyo, ama msichana alivyoambiwa hivyo, msichana alivyomwambia hivyo agent, agent akaona okay, si kesi, acha mimi nikuorganizie. So agent akacheza mambo yake, akafanya vitu vyake vizuri hivi na hivi na hivi, akamtengenezea kila kitu. Akamwambia msichana, so kesho wewe kuja ofisini uje ulipe 60,000 kwa sababu mimi sina hakika kama wewe tutapatana, na nimeona afadhali uje ulipie 60,000 ndio ufanywe utumiwe tiketi yako, lakini ile siku tutakaonana na wewe before upande ndege ya kwenda airport, mimi nitakuregeshea 60,000 yako, lakini hakikisha umenifurahisha. Msichana akamwambia okay fine, mimi 60,000 niko nayo nitaenda lipa, wewe niambie ofisi iko wapi. Akaamua ofisi iko mahali fulani na fulani na fulani, ndio kaeke sign tu, nishamaliza kila kitu, tenda medical hapo, ukishapita after a week wewe safari yako itakuwa ishatimia. Ama vipi basi msichana pia naye kweli akaenda zake pale maskani, akaenda akafanywa medical, akapatikana yuko fit, HIV negative, kifua kiko sawa, pregnancy iko negative. Yani msichana kwa yuko sawa kabisa, yani yuko fit kabisa, yuko poa. So after one week visa ikaja na whatever we call the ticket pia ikakuja, msichana anafaa asafiri. Msichana ile siku yake ambayo afaa asafiri sasa, akaaga kwao ya kwamba yasafiri usiku, kumbe yasafiri the following night. So ule usiku ndo akaenda kalala nao jamaa. Kwa sababu gani? Yataka aregeshe ile 60,000. So agent akakukuta mzigo the whole night, akakukuta mzigo vizuri, akakukuta vizuri kabisa mzigo, akakukuta vizuri. Msichana akawa tarajia ikifika asubuhi nitapewa 60,000 zangu before mpande ndege. Sasa wajua kukuta ile mapenzi yalivyofanyika usiku mzima, Yakanoga kiukweli, yakanoga. Na unajua tabia za pale kitandani, ukiambiwa chochote ni yes, hakuna no. Basi msichana naye pale kitandani akaambiwa, wewe safiri, ukishasafiri mama, mimi pesa yako nitakutumia huko huko, ama kama una mtu unaniambia huku yuko huku, nitampea juu hata 6000 nikikupa sasa na wasafiri utazifanyia nini? Hakuna haja. We enda, mimi nitampa mtu huku ama nitakutumia ukiwa huko huko. Na msichana kwa sababu ameona ni watu wameona na uchi usiku mzima, akacheki akasema, ah, poa basi make sure utanitumia time fulani nini na nini na nini na nini. Msichana akakubali, na mvulana naye akajua kuisha, mimi kitu nilikuwa nataka nilikuwa nimlale huyu msichana, maana ameniringia sana akiwa Saudia na vipicha picha vyake vya uchi akinitumia usiku usiku. So kile nilichokuwa nishakipata nakipata. Mvulana akapotea. Mvulana kupotea, si msichana alikuwa ameenda Saudia, hakujua kumbe ule usiku aliolala nao mvulana ndo alipata ujauzito that night. Na mnajua tayari msichana alisafiri akaenda Qatar that time. Na mnajua medical za Qatar, hata kama umepata mimba jana, ukipimwa leo kama ipo ipo itaonekana positive, itaonekana kwamba umepata mimba. So after that week aliposafiri saa Qatar, ndo pale akaenda akapimwa, na alipopima akapatikana ana mimba. Ndo maana msichana hakuhesitate sana, yani hakushindana sana, kwa sababu alijua wazi kabisa nilipimwa kabla. Msichana hakupigana sana kwa sababu alijua kupima kwangu mimi nilipima kabla sijafanya kitendo. So nilipimwa kila kitu nikapatikana niko sawa, baadaye nikienda nikafanya kitendo, ndio haya akaja akanitokea ni kwamba nikaja nikafeli medical. So msichana kwa yajua blunder amecheza mwenyewe kabisa, so she had no one to complain. 6000 zake hakuwa amezipata, na kwa sababu yule agent wake alikuwa amempromise ya kwamba ampe miezi 2 ndo amechukua ile 6000 amtumie msichana, hata wiki 3 hazikuisha huku Doha, ilibidi aregeshwe nyumbani. So akacheki hiyo ni hasara, lazima atafute juu chini, maana 6000 zake kama zimeenda, lazima atafute juu chini akemboi. So hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya yeye kukemboi, na hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya yeye kufail medical akiwa hapa Doha, Qatar. And hiyo pia inatupa funzo ya kwamba after doing medical, ushafanya medical umemaliza, hata kama una bwanako nyumbani, of course kama una bwanako, bwanako anaweza kwambia ya mwisho mwisho, basi mamake nini, fanya mwisho mwisho ndo uende. Kataa ama mwelimishe, umwambie kwamba tusifanye kwa sababu nimefanya medical sahihi na wewe umenipa ruhusa ya kusafiri. Je, tukifanya sahihi alafu tupata ujauzito itakuwaje mume wangu? So natakuwa tushapoteza pesa za agent ama takuwa tushapoteza time za kwa mimi nimeenda mpaka huko aibu, nimerudi hapa eh? Kama una mvulana mwingine huko nje anaweza kupata magonjwa kama tushafanya medical umejipata uko sawa. So fanya kila kitu starehe mpaka umalize. Ukishamaliza starehe zako umeamua usafiri, fanya medical. Ukijipata uko sawa, safiri sasa bila kufanya chochote cha kijinga hapo katikati. So guys, that's KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.